Peanwa huku zingine 30,000 zikiwa tayari kwa wakazi wa Eastlands tayari kupea wenyewe wiki ijayo. Mark Namaswa, KTN News.
Tukielekea kule pwani ya Kenya ni kwa zoezi la kuwapima wazee virusi vya korona katika makao ya mji wa wazee huko Tudor, kaunti ya Mombasa limeng'oa nanga hii leo. Kwa hivi sasa tuangazie jinsi shughuli hiyo inavyoendelezwa katika mji huo.
Kwa majina ni Aisha Abubakar, katibu mkuu katika kitengo cha afya ya umma Mombasa County. Leo hii tuko hapa katika nyumba ya wazee, na hawa wazee ni miongoni mwa wale watu ambao tumeweka kama vulnerable people hapa Mombasa County. Kitengo hichi kimeshirikishwa kabisa na County Government of Mombasa, na hivi sasa idadi ya hawa wazee tulionao hapa ni takriban 21. Exercise ya leo ni kuweza kuwapima na kuweza kuwajua hali zao katika vita dhidi kupigana na ugonjwa wa corona. Kwa hivyo tumejitayarisha, tuko tayari kuchukua zile samples alafu tupeleke mahabara tuone iwapo tutapata mtu ambaye atakuwa ameathirika pengine na ugonjwa kama huu wa corona, tutaweza kumtibu na kuweza kumwangalia kiafya. Vile vile pia niko na watu ambao wanashughulika katika hali ya kuangalia hawa wazee hapa kwenye huu mji wao, na vile vile pia tutawapima ili tuweze kujua kila mtu ambaye yuko hapa ndani hali yake ya afya kulingana na corona iko vipi. Na ikiwa tutapata bahati mbaya tupate mtu ambaye atakuwa positive ama mtu ambaye atakuwa negative, hatua tutachukua kulingana na yale majibu. So nataka kusema kwamba Mombasa County hatujaacha kupima, bado tunaendelea kupima, kupima inaendelea, lakini tunafanya target testing. Target testing ni kama sasa leo tuko katika mji wa wazee, tunapima wazee. Tukitoka hapa tunaangalia tena kategori gani nyingine ambayo inafaa kupimwa katika zile za vulnerable groups. So hii ni exercise ambayo tumeanza na tunaendelea, na tulianza hapo mbeleni na tunaendelea tukifanya mambo ya testing. Tunataka kushukuru jamii ya Mombasa kwa sababu ya ushirikiano wao. Tumeweza kuhakikisha kwamba watu wamefundishwa jinsi ya kujikinga. Nafurahia kwamba shughuli zinaendelezwa za kawaida na watu wamevaa barakoa, yale masharti ya kuosha mikono yanatimizwa, watu wanaendelea kusanitize. Hii pamoja ndio imefanya kwa imetusaidia sisi kama watu wa Mombasa kuweza kuflatten ile curve na namba, ndio maana zinaenda chini. But kuna watu ambao wanasema ati ho, Mombasa siku hizi watu hawapimi. Huo ni uongo. Kupima tunaendelea. Mbali na hawa vulnerable group, tuna truck drivers ambao tunawapima pale Miritini kila siku, na idadi yao ni takriban 150 kwa siku. So kwa siku pengine niwape takrimu ya kwamba